Haya bina ila al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Turudi pamoja kwa Imamu al-Jalil Muhammad ibn Idris ambaye ni mmoja miongoni mwa wafuasi wengi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kamuona Mtume katika basira yake alivyomuona kwa macho ya moyo, akawa kudwa kwake yeye. Akhlaqi alizokuwa nazo Mtume akajipamba nazo Shafi'i al-Azim. Mtume alikuwa na akhlaki gani? Mtizame Mtume anatoka na zumra miongoni mwa masahaba wake, fayastaduna saidan, wanapata mnyama. Fayaqumu ahadu sahabati bi'a'la sautihi wa yaqul alayya dhabhuha. Wamepata mnyama mmoja katika sahaba ananadi, anasema ni juu yangu mie kumchinja huyo. Wanagombania wasije wakampa Mtume mzigo, wasimpe shida. Hivi ndivyo alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kikitokea kitu au ikitokea kazi, kila mmoja atajitwika yeye. Mtume akae rijlan ala rijlin mustarih, alayya dhabhuha, mmoja anasema mie nitamchinja. Wayaqulu al-akhar alayya salkhuha, mwingine anasema ni juu yangu mimi kumchuna huyu. Wayaqulu al-akhar wa alayya tabkhuha, na mwingine anajibu mie ndo nitakayepika. Wakitizama wameshamaliza kazi zote, tumemchinja, tumemchuna, tumempika, itakuwa imebakia kula tu. Kwa hiyo Mtume, kazi yako wewe utakula tu, huna kazi yoyote. Bwana Mtume naye akatamka, wamadha asa an yaqul. Mtume atatamka nini kama kuchinjwa kishachinjwa, kutolewa ngozi kishachuma, kupikwa kishaandaliwa, atasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema wa alayya jam'u alhatab, na mimi ni juu yangu kutafuta kuni. Mtampika na nini huyu? Na hewa? Atapikwa na kitu gani huyu? Lazima tutafute kuni ndo apikwe. We kazi hiyo kutafuta kuni yangu mie. Sahaba akatikisa kichwa, kazi ngumu kaipata yeye Mtume, wakati sie tunatafuta asipate kazi yoyote. Wa idha afauta faqadiran wa muqaddaran la yastahina min afwika aljuhalau wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun haqq la dhighnun wala shahnau wa idha rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha a'tayta al'ahda aw waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyata walilqulubi buka'u ya man lahu 'izzu ash-shafa'ati wahdahu wa huwa al-munazzahu ma lahu shufa'a'u 'arshu al-qiyamati anta tahta liwa'ihi wal-hawdu anta hiyalahu as-saqa'u law anna al-insana takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u al-muslihuna asabi'un jumi'at yadan hiya anta ya Rasulallahi bal anta al-yadu al-bayda'u. Hivi ndivyo anavyosema Ahmad Shauqi kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shafi'i tahalla bi akhlaqi nabii, akajipamba nguo yake ya kujipambia ni tabia za Mtume, na mtu ni tabia tu. Laisa alfaqihu biqawlihi innama alfaqihu bifi'lihi wa maqalihi, wa kadha arraisu laisa arraisu biqaumihi wa rijalihi innama arraisu bikhuluqihi wa halihi, wa kadha alghaniyu laisa alghaniyu bimalihi innama alghaniyu huwa alghaniyu bihalihi wa mulkihi.
Anasema mshairi, usifikirie mtu anapimwa kwa kitu chochote. Mwanachuoni hapimwi isipokuwa kwa vitendo vyake. Anaweza kuwa ana ulum jam, lakini je, vitendo? Nikwambia laisa alfaqihu, hawi mwanachuoni kwa ile fiqhi yake au kwa maneno yake, innama alfaqihu bifilihi, vitendo vyake. Na vile vile kiongozi sio kiongozi kwa watu waliokuwa nao, bali ni kiongozi kwa tabia zake na hali zake. Na vile vile tajiri, laisa alghaniyu bimalihi, sio kwa pesa zake alizokuwa nazo, bali alghaniyu bihalihi wa mulkihi, kwa hali yake na tabia zake na anavyoishi na watu. Sasa Shafi'i aljalil tumesema alikuwa ana dhakira, yuhasilu alilma binazrati, anazikusanya ilmu kwa kutizama na kwa kupitisha macho haraka haraka. Ilikuwa akili yake ni kama kamera, adasat alkamera, yaltaqitu ashyaan bisuratin, ni rahib katika hifdhi aliyokuwa nayo Shafi'i. Lakini pamoja na hayo, siku moja waqa'at ainuhu ala saqi imra'atin nazratan khata'a, katika kutizama tizama akaona mguu wa mwanamke bila ya makusudio. Unajua, wakati mwingine unaweza kukaa labda unamtizama fulani jamaa yako, au unamtizama mtu, basi yale macho yakaanguka kwa kiumbe mwingine hukupenda kumtizama, na pengine ukayaona maumbile katika umbo lake ambayo yanafitinisha, we hukutaka kuyatizama. Sasa unapoona hivyo, Uislamu unakuuliza ubadilishe maoni, utizame mahala pengine, usibakie pale pale ndio jicho limeganda, utafikiri ni kamera imegandishwa pale. Toa haraka haraka macho yako, peleka kwengine. Ndio Mtume anamwambia Ali, ya Ali, la tutbi'i nazarata an-nazara fa inna al-ula laka wathaniyatu alayka, ewe Ali, usifuatishe baada ya angalizi angalizi la pili, kwa sababu la kwanza huhesabiwi dhambi, lakini la pili unahesabiwa. Sasa unakusudia. Sasa ukitizama kwa ile kidogo bahati mbaya, ukaona kidogo mwanamke fulani, maumbile fulani, kavaa hivi vituko vituko, basi sarifu wajha, toa uso wako peleka kwengine. Hilo ni jicho la kwanza, huandikiwi dhambi, unaliondoa haraka. Lakini usiseme ndo naligandisha lio hilo hilo la kwanza, uwe unaona maumbile yale unatamata. Ala sarif, isije tena ikapeleka saini nyingine mpaka ukaingia katika hali ya fitna. Kwa Shafi'i alitizama kidogo akaona msuli wa mwanamke, kwa bahati mbaya tu. Basi anasema nilipokwenda kufanya vitu vyangu vya hifdhi nikawa mzito wa kuhifadhi. Alikuwa na rafiki yake ambaye vile vile ni moja katika watu wanazungumzwa kwamba ni moja katika walimu wa Shafi'i. Mwalimu wa kwanza tulisema ni Malik ibn Anas, na yupo Sufyan ibn Uyaina, Ibn Uyaina anaitwa, na wapo wengine Muslim ibn Khalid az-Zunji, hao wote ni walimu wa Shafi'i. Sasa na Waki' ibn al-Jarrah vile vile alikuwa sahibi yake mkubwa Shafi'i, alikuwa advisor wake mkubwa, akipata matatizo kidogo anakwenda kwake. Sasa alipohifadhi akaona mzito wa kuchukua ilmu, akaenda kwa Waki'. Mwenyewe anasema, tulisema alikuwa anapenda kila maneno, saa nyingine anasema abiyat, anasema maneno kwa mashairi. Anasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Anasema shakautu ila Waki', nilishtakia hali yangu ya kuhifadhi kwa Waki', kamwambia siku hizi hali akili kidogo naiona nzito, sasa nifanye nini? Anasema fa arshadani ila tarki almaasi, akaniambia acha kumwasi Mungu, siku hizi unamwasi Mungu wewe. Subhanallah, nazratan khata'an, kutizama tu katika msuli mguu wa mwanamke. Je, sisi tunaotizama makalio yake? Je, sisi tunaotizama kifua chake, Tunamtizama mwendo wake, tunamsifu huyo na mwendo wa paka huyu. Je, sisi tunasema tena huyu tukamsifu katika kule kutizama, na mtu akaleta imagination katika akili yake. Vipi tunapokwenda kutafuta ilmu inakuwaje? Ndio maana akili zetu fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Shafii anashtakia sua hifdhi kwa sababu ya nazratan khata'at ala almar'a. Tena sio vile viungo hasasa, sio vile viungo vyenye kufitinisha hasa, bali mguu tu. Anaambiwa kama asi Mungu apunguze, arejeshe tena dhakira yake kama ilivyokuwa. Na hii ndo hali ya wanawake. Bwana Mtume anasema ma taraktu lakum fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa, naondoka mie ulimwenguni, lakini sijawahi kuacha fitna iliyo nzito kwa wanaume kama wanawake. Mtihani wowote wewe unaweza kupasi, mtihani wa pesa ukapasi, mtihani wa misiba, maradhi na magonjwa, lakini apite mwanadada kidogo hapo tu akwambie njoo basi leo kwangu mpaka kesho mpaka majogoo, unasema mimi sina Muhammad sina nani, nakwenda tu, kama kufa tutakufa sote. Hapo hapo unasahau, una lose control, una lose control. Ndio maana Mtume kawekewa zawadi kubwa na Mwenyezi Mungu, yeye na ummati wake siku ya Kiyama. Unajua siku gani? Siku ambayo tudna fiha shamsu ila ruusul ibad, jua litakaribishwa mpaka karibu na vichwa vya watu. Siku hiyo kuna zawadi nono imewekwa. Zawadi gani? Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu saba watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha pekee. Imamun adilun wa shabun nashaa fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid wa rajulani tahabba fi llahi wajtamaa ala llahi waftaraqa ala llah wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafazat aynahu min ad-dam wa rajulun anfaqa biyaminihi hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Hawa ni watu saba wataubahatika kukaa chini ya kivuli. Leo jua tu hivi linavyotuchoma, basi wengine taabani, na liko masafa 92 million miles huko. Leo tunaungua. Je, siku hiyo litakuwa likaribishwa biqadri mailin wahidin, kwa kadri ya maili moja. Itakuwaje siku hiyo? Tutakuwa na haja ya kivuli kuliko siku yoyote. Sasa kivuli cha watu saba tu: imamun adilun, kiongozi mwadilifu, shabun nashaa fi ibadati llah, kijana alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu. Sio kwa sababu unampenda kwa kuwa ana pesa atakugaia, au kwa sababu ni mzuri, au kwa sababu una mtihani fulani. La, mpende kwa ajili ya Allah. Na sisi tunaambiwa tupendane, na ukimpenda ndugu yako mfahamishe, mwambie inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini nina hakika karne hii ya 21 unapomwambia mwanamume mwenzako mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu, basi uwe mbali kidogo, unayatemka haya ki uwe mbali kidogo, maanake yatatafsiriwa vingine kabisa. Mpende ndugu yako kwa ajili ya dini, kwani Mungu atanadi aina almutahabuna bijalali, wako wapi walikuwa wakipendana kwa ajili yangu? Alyawma uzilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, wako wapi nimewawekea kivuli chao hapa? Watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah walipelekwa kivulini pale. Rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu anayependa misikiti, yeye anajenga msikiti, anaingia msikitini, hana furaha mpaka awe ndani ya msikiti. Wa rajulun, na mtu au mwanamke, tukisema rajulun ni rajulun au almar'a, awe wa kike au wa kiume. Wanawake wanaopendana kwa ajili ya Mungu Na wanaume wanaopendana kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya dini. Wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamali, na mwanamme aloitwa na mwanamke mrembo, mansib, ana cheo, wa jamali, na ana uzuri. Baada ya kuitwa leo saa 12 jioni nisubiri au njoo kwangu, mwanamke akamwita mwanamme, mwanamme akasema la, siji. Kwa nini? Inni akhafu Allah, sio naogopa maradhi, la, akhafu Allah, naogopa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na mwanamke naye akaitwa na mtu mwenye cheo na mali na utajiri na kila kitu. Hapa mimi ndo nikishapata nafasi ndo nishaukata mtu fulani awe ndo boyfriend wangu, lakini akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Huyu anakuwa katika kivuli, zawadi kubwa anaipata, lakini sio rahisi, si rahisi mno. Fitna hii ya wanawake ni fitna nzito ala bani Adam. Sasa mtihani huu unatupata leo, tunakuwa tunaharibikiwa na fitna kama hii, tujitahidi tuiepuke. Shafii alikuwa anahifadhi Qur'anul Karim ndani ya kifua chake mwenyewe, anasema kwa muda wa miaka 7 tu. Sasa njoni leo tueleze mausuatihi alilmiya, alivyokuwa kajaa ilmu, kajaa Imam Shafii ilmu zote za dini unazozijua wewe. Asema kana yajlisu al-imam fayadkhulu ahlu al-fiqh, alikuwa akikaa sehemu wanaingia watu wa fiqhi kwanza, wanasoma fiqhi, fayaqumuna waqad shabi'u, wanasimama hakuna mushkila hata mmoja waliokuwa nao, wameshashiba elimu, wanaondoka. Imamu anabakia. Fayadkhulu ahlu al-arabiyya, wanakuja watu wa Kiarabu, watu wa mantiq, watu wa balagha, watu wa maani, watu wa nahwu, wanaingia. Wayariduna lahu, wanampa matatizo yao na mashakili yao. Fala yaqumu illa mudhinin, wakisimama hakuna kila mmoja mwenye matatizo. Fayantaliquna wayarjiun wayadhhabuna ilayhi ahlu nahwi walshiri walurud, wanakuja watu wa nahwu na mashairi na urud. Urudi mada nzito mno katika lugha ya Kiarabu. Wanaingia wanatoa mashkilati zao mbele ya Shafii, wanasimama wanaondoka wameshiba. Fayadkhulu ahlu tarikhi wal ansab, wanakuja watu wa nasaba mbalimbali na history, kila mmoja anakwenda kuchota, ni kama mtungi, kila mmoja anakwenda kuchota pale. Jinsi alivyokuwa Shafii. Wanasema kana yahfadhu 10,000 baitin min Hudhail, alikuwa anahifadhi mashairi 10,000, 10,000 ya kutoka kwa Hudhail, hayo ya Hudhaili peke yake. Basi Hudhaili wanapokuja pale yatamattaun, mtu anapata mushkili mkubwa katika lugha, anakwenda pale anapewa sahlan maisur katika darsa zake. Hili lilimfanya Imamu Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mwanafunzi wa Imam Shafii amwambie mwanawe siku moja, ya bunayya laqad kana Shafi'i kashamsi ala dunya wa kasihhati ala albadan, mwanangu Shafii alivyokuwa ni kama jua kwa ulimwengu. Hili jua lina faida mno, lina faida kubwa hili kwa ardhi na kwa mili yetu sisi, faida yake kubwa. Sasa Ahmad, tizame Ahmad alim mwanachuoni, anatoa ushahidi, anasema kana kashamsi lidunya, alikuwa kama jua kwa ajili ya dunia, wa kasihati lilbadan, na alikuwa kama siha, alikuwa kama siha kwa mwili. Mwili huu bila ya siha si kitu. Anasema mshairi, qad yunkiru lfamu ta'amu lmai min saqami, qad yunkiru lfamu ta'ama lmai min saqami, mwili huu mdomo unachukia tamu ya maji kwa sababu ya maradhi. Juisi tamu kweli kweli, sukari ile imejazwa pale ndani, lakini kama mgonjwa unaona uchungu kwa sababu afya haipo. Kad tunkiru lainu daua shamsi min ramadin, Wa yunkiru famu ta'amu alma'i ta'ama alma'i min saqam. Waislam, Ahmad ibn Hanbal anamsifu mwalimu wake, anasema ma araftu nasikha alhadithi min mansukhihi illa ba'dama jalastu Shafi'i, sikujua ni zipi hadithi nasikh wala ni zipi hadithi mansukh ila baada ya kukaa kitako katika darsa ya Shafi'i, ndipo nilipokuanza kuchambua, kumbe hii ilikuja mbele, hii ilikuja nyuma, hii ni nasikh, hii ni mansukh katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Shafi'i. Shafi'i al-Jalil aliwahi kuishi katika ardhi ya Hijaz, baada ya muda mchache akaondoka akaenda Yemen. Ikawa vile vile watu wanachota ilmu zao kule. Miongoni mwa ilmu ambazo watu walichota wanatusifia, mmoja katika wanachuoni wa hadithi anaitwa Bazzar. Mara nyingi saa nyingine unaona hadithi rawahu al-Bazzar. Al-Bazzar huyu anasema nilikwenda siku moja Masjidul Haram. Nilipofika Masjidul Haram nikawa namtafuta Ahmad ibn Hanbal ndani ya msikiti. Sasa nikamtafuta katika kila vikao, kulikuwa na vikao vya wanachuoni, huyu anasomesha hivi, huyu kila mmoja na halaka zao. Watu walikuwa wakisoma katika halakat, ilikuwa hakuna shule, hakuna hizi zimekuja baadaye, ilikuwa ni vikundi vikundi tu. Sasa namtafuta Ahmad katika kila vikundi vya watu ambao ni wanachuoni wakubwa, simpati. Anasema fawajadtuhu inda shabin arabi, nikenda nikamkuta yuko mbele katika kundi la kijana wa Kiarabu. Bazari anasema fakhuttu nasi, nikawapita pita watu mpaka mbele pale, nikaanza fahamastu ala udhuni, nikamsemeza kidogo kidogo katika masikio yake, nikamwambia ya Ahmad, atatruku ibna Uyaina alladhi yarwi min rasulillah min Zuhri wa min ibn Ziyad wa tajlisu amama hadha ash-shab al-a'rabi. Anamwambia Ahmad, unamwacha al-Imam Zuhri ambaye hakuna kati yake na kati ya mtume isipokuwa watu watatu tu katika kupokea kwa hadithi. Anapokea hadithu na ali. Hadithu na ali ni hadithi ambayo inapokewa na watu wachache. Katika mustalah alhadith kuna nazilun wa hali. Sasa huyu mtu hadithi zake ali ni watu watatu tu kutoka kwake mpaka mtume, unamuacha kusikiliza hadithi zake, unakwenda kukaa kwa huyu kijana, yani Shafi'i. Ahmad akamwambia uskut, nyamaza, fa inni akhsha, ninachokiogopa mimi, in fataka shay'un minhu lan tajidahu ila yaumi alqiyama, utakapokosa kitu anachokizungumza huyu, naogopa usikipate tena mpaka siku ya Kiyama. Nyamaza. Anamfunga mdomo. Huyu anazungumza vitu kama mwenyewe alivyokuwa nasifu, indi yawaqitu alqaridi wa durruhu wa alayya iklilu lkalami wa tajuhu. Anasema ninapozungumza ninatoa lulu katika mdomo wangu. Anamwambia nyamaza, kuna vitu anavisema huyu, naogopa kama hutovisikia usije ukavitafuta usivipate mpaka siku ya Kiyama. Huyu ni Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi mkubwa wa Shafi'i, ambaye siku nyingine Shafi'i alikwenda ziara katika nyumba yake kwenda kumzuru mwalimu wake. Siku hiyo akaandaliwa chakula, Imam Shafi akala chakula cha mwanafunzi wake mila batni, akala mpaka akajihisi strong, kesha shiba. Sasa baada ya muda akaandaliwa malazi, akaenda akalala. Baada ya muda watu wakaja kusali salatul fajri. Sasa wanamtaja Mwenyezi Mungu, mwalimu na mwanafunzi. Akatokezea binti wa Imami Ahmadi kuja kwa baba yake kumpa baadhi ya mambo ambayo kayaona kutoka kwa Shafi'i si mazuri. Akamwambia, ya Imam, ahadha huwa Shafi'i alladhi akhadhta minhu alilm, Baba, ina maana huyu ndo Shafii. Kila siku ukiniambia mwalimu wangu, mwalimu wangu, ndo huyu? Ahmad anamwambia ndiyo, huyu ndo huyo nilokuwa nikimsifu mimi, kaannahu shamsu fi dunya, huyu ndiye huyu. Basi mtoto anasema laqad lahaztu alayhi thalatha mulahadhatin, basi mwalimu wako huyu hakunipendeza kwa mambo matatu. Shafii hajapendeza kwa mambo matatu katika nyumba ya Ahmad ibn Hanbal. Yasikilize, labda alipokaa na sisi hakunifungia jicho, ndio maana sikumpenda. Hakunikonyeza, ndio maana sijampenda mie. Hakuja na music ya kileo bongo flavor akaimba, ndio maana namuona rajiiyun mutaakhir. Hajavaa pantalon mushajjara, hajavaa jinsi huyu, hajanipendeza kwa yepi? Anasema lamma wada'na at-ta'ama ra'aytuhu akala kathiran, mbona tumepeleka chakula kala sana. Na Mtume anasema nahnu qaumun la nakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba, sisi ni watu tunapokula hatuli mpaka tukashiba sana, na tukila mpaka tuwe na njaa. Hivi ndivyo tulivyo ummati Muhammad. Mbona yeye kala vile? Haijui hadithi hii ya Mtume. Akamwambia nipe la pili, hilo ushalisikia. Akaambia lamma dhahaba liyanam nama walam yastayqidh liyusalli rak'atayn lillah. Imamu mzima huyu anashindwa kujua kwamba Mtume anasema afdalu salati ba'da alfaridha qiyamu llail, sala bora baada ya faradhi ni kusimama usiku. Anashindwa kujua haya, mbona hajasimama japo usiku akasali? Ahmad ibn Hanbal akamwambia tayari yote nimeyasikia, nipe la mwisho. Akamwambia la tatu, lamma jaa liyusalli alfajra salla bighairi wudu, alipokuja kusali salatu alfajri alipita moja kwa moja akasali bila ya kutawadha. Na Mungu anasema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Au kuna fatwa ya mtu kusali bila ya udhu, kama hatawadhi basi angalau atayammam. Binti wa Imam akampa masala matatu baba yake. Baba amekaa na mwalimu wake, akamwambia Imam, laqad lahazat binti alayka thalathu mulahadhat, binti yangu leo kanipa habari ya mambo matatu, hebu nieleze fatwa yake vipi? Shafii anasema nipe la kwanza. Kaambia umekula sana. Akasema akaltu kathiran la liataghadha bihi walakinani liashtafia bihi, chakula nimekula kwa wingi, sio kwa kushiba, nimekula chakula kile kiwe dawa kwangu mimi. Lianna taama alkarimi dawa, kwa sababu chakula cha mtu mkarimu, mtu mcha Mungu ni dawa. Wa taamu albakhili dawa, na chakula cha mtu bahili ni ugonjwa. Unakula lakini anakuapiza, sijui kafata nini huyu, anakulani yani si wenyewe hakitutoshi, mie na wanangu, alafu wageni. Wageni gani hao wasokuja na taarifa? Utaondoka lini basi ndugu yangu? Anakuuliza taamu lkarimi dawa wa taamu lbakhili daa. Sasa akaltu liashtafia bitaamik, mekula kwa ajili ya kupata tiba kutoka katika chakula cha mcha Mungu kama we, na ninajua rizquka halal, riziki yako ni ya halali ya Ahmad. Wa anta karimun ya Ahmad, na wewe ni karimu wewe Ahmad. Akaambia la pili, la pili anasema binti yangu, mbona hujasimama usiku ukasali angalau? Hata movement za qiyamu llaili hazikuwepo. Anasema ndiyo, lamma qumtu, nilipokwenda ila naumi, kwenda usingizini, nasema fataha Allahu alayya 72 mas'alatan min alilmi walfiqh. Nilipokaa tu ile kuweka kichwa nitakulala, tayari nikaja katika akili masala 72 ya fiqhi na ilmu. Basi nikanyanyuka nikaanza fatwa zangu na ya kuyafutu na kuyaandika masala yale. Fawallahi ma namat ainaya, sikulala Na mimi najua kwamba saatun min alilm, ile saa moja tu ya elimu, afdalu min alfi rakaa, ni bora kuliko rakaa 1000 za sunna. Elimu bwana, faradhi. Sasa bora nimeutumia usiku kwa elimu, nikaacha sunna za qiyamul layl. Haya, nipe la tatu. Ulikurupuka ukaja ukasali bila ya udhu. Anasema naam, wallahi ma namat aynaya munzu al-isha fasallaitu bikum al-fajra biwudu'i al-isha. Ndio maana usiku kucha mimi sikulala. Sasa nilitoka kule nikaja nikasali sala ya alfajiri kwa udhu ule ule nilosali nao isha. Mwambie binti yako. Ahmad kaambia, basi mwalimu wangu anasema hivi, mambo yote uliyoyaona hakuna kheri isipokuwa imezidi kwa Shafi'i al-Azim. Hivi ndivyo alivyokuwa Imam Shafi'i. Sasa vyovyote mtu utakavyokuwa, watakuwepo watu wanakupenda na wengine wanakuchukia, na hii ni tabia ya ulimwengu. Huwezi kuwaridhisha wote na wala hawawezi kukuchukia wote. Mzee wangu mmoja alinipa msemo hapa wa Kiingereza, anasema if you want to please all you will please none. Kama unataka mikakati ya kuwaridhisha watu wote, basi wote utawaghadhibisha, wote watakuchukia. Sasa nenda katika njia kwa hikma kubwa. Hakuna atakayeridhika nao watu wote ulimwenguni, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendwa na watu mpaka leo sisi tunampenda, lakini leo pia wapo watu wanamkaidi, wanamkebehi, wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayekupenda. Shafi'i pamoja na elimu yake kubwa, lakini hakuwa akipendwa na wote. Kule Yemen kulikuwa na gavana mmoja ana chuki na Shafi'i. Sasa kulitokea matatizo kati ya Bani Abbas na Alawiyin. Alawiya ni kundi miongoni mwa makundi ambayo yalitokea, wakawa mapenzi yao ni kupenda sana Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hawa wakawa na migogoro kati yao na dola ya Abbasia. Sasa ikawa kuna mambo ya kutaka kupindua daula ya Abbasia kuanzia huko Yemen. Sasa Shafi'i ndiko anapoishi. Wali Yemen, gavana wa Yemen akaona katika hawa watu Harun Rashid kishapata habari kule, sababu ilikuwa asri hiyo ya Harun Rashid. Rashid akaandika barua, wakamate wote wanaotaka kufanya muamara dhidi ya serikali yangu, alafu niletee, faadribu a'naqahum, ukiwaleta wote na wakata vichwa vyao. Wakatafutwa ni watu wangapi, wakapatikana watu 9. Wali Yaman akamuongeza Imam Shafi wa 10. Hii muamara jaza yao, mtu anapokula anakatwa kichwa, anaambiwa kafanya uhaini dhidi ya daula Abbasia. Basi Shafii kwa kuwa alikuwa na mapenzi ya kuwapenda Ahli Bait, na hii ni wajibu, Muislamu anampenda Mtume na kizazi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sie tunampenda Mtume, tunampenda Fatima, tunampenda Ali, tunampenda Hasan na Husain, tunawapenda wajukuu na nyumba yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Shafii alikuwa akiwasifu, akisema ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum alfaqru annakum man lam yusalla alaykum fala salata lahu. Anasema enyi ali baiti wa Mtume, hubbukum, sisi Waislamu kukupendeni nyie, fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu, ni lazima tukupendeni nyie. Hii ni faradhi katika Qur'ani, Mungu kateremsha. Yakfikum alfakhru, inatosha kwamba ni fakhri kwenu nyie. Inatosha. Inatosha vipi? Annahu man lam yusalla alaykum fala salata lahu, kama mtu haja kutakieni rehema nyie, basi mpaka sala yake inakuwa batil. Kwa kuwa katika tahiyat tunaposema Allahumma salli ala Muhammadin, unasemaje tena? Wa ala ali. Sasa kama hujasema sala ipo hamna. Sasa ndio Imam Shafi kwa kuwapenda hawa akaonekana na yeye yumo.
Katika Alawiyin hawa ambao wanawapenda sana Hasan na Hussein au Ali ibn Abi Talib, na yeye yumo. Kwa hiyo watu 10 listi ya watu wapelekwe kwa Harun Rashid Baghdad, wakakatwe vichwa vyao. Shafii akapelekwa usiku, nyumba ikavamiwa, akachukuliwa mbele ya mke wake akapelekwa mpaka Baghdad. Ikawa yadkhulu wahidun ba'da al-akhar, anaingia mmoja mmoja, na kila anapoingia anaulizwa tahqiq, anafanywa tahqiq na Harun Rashid mwenyewe. Baadaye Harun Rashid akiona hakuna ushahidi wowote wa kujitetea, anatoa ishara tu, anapelekwa na katwa kichwa chake. Wakakatwa watu wanane, wa tisa alikuwa ni kijana kidogo mdogo mdogo. Alipoulizwa ulizwa hana la kujibu, Harun akasema na huyo vile vile mkateni kichwa chake. Kijana akadai, ya amira almu'minin, inna walidati ajuz, mama yangu mtu mzima mno, wala ta'lamu shay'an anni, na mimi kuletwa huko hana habari huko, dani aktubu ilaiha, niache japo niandike barua nimpelekee ndo niuawe. Rashid akasema kateni kichwa chake huko, achilia mbali upuzi wao, kakata kichwa. Akaletwa mtu wa 10. Angalia mahala vichwa vinaruka, analetwa Imam Shafii. Anta alladhi takhruju alaina, wewe ndo unawaambia watu kwamba sisi hatukutawala kihalali, wewe ndo unawaambia watu kwamba watoke dhidi yetu, wewe ndo unawaambia watu kwamba watupige vita. Shafii akasema fi madhhabi la ara alkhuruja ala umara, mi mwendo wangu sijatoa rai kwamba niwatokezee viongozi au tuwahini au tuwafanyie mabadiliko, sijatoa fatwa hiyo. Aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ambayo wewe umeniahidi? Anamuuliza Harun, kwa sababu alipoingia akatoa salamu Harun Rashid, assalamu alaikum, akampa salam. Shafii akajibu wa alaikum salam. Sasa anamwambia maneno mazito hayo unayonipa, aina salam alladhi wa'adtani, ile amani ulioniahidi kwamba utanipa iko wapi? Harun anamwambia ana ma wa'adtuka shay'an, mimi sijakuahidi amani, nimekuahidi saa ngapi amani? Akamwambia qulta salamu alaik, umeniambia amani iwe juu yako. Angalia alivyokuwa haraka haraka wa majibu yake Shafii. Ulipokuwa unaniambia salamu alaik, ulikuwa unamaanisha nini? Hapa kakaa vizuri kidogo. Man anta, kamuuliza wewe nani wewe? Kaambia ana Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, waliwa min al-ilmi hazzun kabir, mimi jina langu naitwa Muhammad ibn Idris na Mwenyezi Mungu kanipa fungu kubwa katika ilmu. Akamuuliza madha ta'lamu min kitabillah, unajua nini katika kitabu cha Mungu? Akamwambia an ayi ilmin tasalu min kitabillah, unauliza ilmu gani katika kitabu cha Mungu? An hifdhihi, unauliza kuhusu hifdhi yake. Falaqad hafiztuhu wa wa'ituhu wa ana sabi' min umri, kama unauliza kuhifadhi, nimehifadhi kitabu cha Mungu na miaka 7 mimi. Kitabu cha Mungu kafa bilhifdhi karaman, Waislamu inatosha hasa kwa Muislamu kuhifadhi tu Qur'an. Makafiri walipokaa katika mikutano yao walitoa vitu hivi, wakasema tufanye nini mpaka tukamate Uislamu? Wakasema Masjidul Haram, Salatul Jumua wal Qur'an. Tulikamateni vitu vitatu tu, Qur'ani na msikiti wa Maka na sala ya Ijumaa. Mmoja alipotaja Qur'ani alikuwa na msahafu wake, akaukamata akaonyesha, huu hadha mushaf, hichi kitabu hiki, tukimata hiki kwanza, tukikamata hiki tumemaliza Uislamu, bado mambo mawili tu. Akasimama mmoja alikuwa na chuki na Uislamu, akachukua mashafu akaichana chana, kama ni hii tushaimaliza, sema lengine. Yule kaambia sivyo hivyo nilivyodhamiria, ana ma aradtu tamziqa awraqi, sijakusudia kuchana kwa karatasi zake, innama aradtu tamziqa ayatihi min suduri almuslimin, lengo langu tuzifute aya zilizokuwa katika vifua vya Waislamu.
Tuwe tuna brush brain zao, tunaleta usafi wa kuzisafisha aya katika vichwa vyao na katika nyoyo zao. Hilo ndo lengo kuu, sio kuchana misahafu. Wamehifadhi hawa. Na juzi tulishuhudia vijana wetu hapa Unguja na katika nchi yetu wanavyofanya maajabu katika hifdhi al-Quran. Popote anapoambiwa anateleza kalma alladhi yanzilu min qimam aljibal. Hii ndo izza wa Islam. Abu Talha anamwambia mkewe, mwangalie vizuri mtoto huyo mgonjwa, mie natoka taabani hali yake. Anakwenda shughuli zake, mtoto anakufa huku nyuma. Abu Talha anarudi, wayatruku albab, anagonga mlango, anauliza kaifa halul walad. Baada ya salamu tu anatoa, vipi mwanangu alivyo, hali yake vipi? Mtoto kumbe kishakufa. Bibi kasimama, kamkosha, kamkafini, kamzika, kisha anawaambia majirani, akija baba yake msimwambie chochote, niacheni mie kwanza, ndo niwe wa kwanza kumweleza habari zake. Mwenyewe anakuja hana habari, akiingia ndani ya nyumba anauliza kaifa halul walad, anaambia laqad nama alwaladu nauman la yash'uru fihi bitab, mtoto kalala usingizi ambao hana usumbufu wowote ndani yake. Ilikuwa ni majazi, lakini Abu Talha kafahamu hakika majaz kutoka kwa mama wa mtoto yule, lakini baba kafahamu hakika. Mtoto kalala usingizi hauna shida, akidhamiria kwamba kafa, lakini baba kajua mtoto kalala kapumzika, na usingizi alolala leo mzuri, kwa kuwa hasumbui mamake. Basi akaingia ndani, akaekewa maji akakoga, akaekewa na chakula akala. Fatazayanat almar'a, mwanamke akaingia katika sehemu yake ya kujitayarisha, akajitayarisha katika dressing yake, akajipamba, akatoka anameremeta, anang'ara, anaonekana uzuri wote, kisha ujaza wakati ule mbele ya mumewe. Anakuja mbele ya mume wake, anasimama, anamwambia tayari niko mbele yako. Amejitengeza, akajipamba, akajitia uturi na kila kitu mbele ya mumewe. Na wanawake wa Kiislamu wanaiga, waige mifano hii. Sio siku ya rusha roho na siku ya harusi na siku ya nini ndio mwanamke anajimaliza kabisa kabisa, mpaka pesa za watoto, bajeti yote anaitumia saluni kwa ajili ya kwenda anafanya maajabu mpaka mume anapishana naye njiani anamsahau. Ujambo bibi we. Kuna wanawake wengine wazuri bwana, kumbe mke wake, lakini hajafanya vitu vile nyumbani, anafanya kwa kuwa jirani leo kuna harusi. Aambia wenzake, leo bwana nimemwona mtoto njiani, mie naenda kuposa tu, sijui kwa wapi. Kumbe mke wake bwana. Mke wako mwenyewe unamsahau kwa kujipamba, kwa kuwa hakukuzoeshea wewe. Akija akitoka marikiti, akija akitoka kazini kwake, akija kutoka jikoni, analala hivyo hivyo, miguu pia hakoshi, ndo kazoea kila siku hivyo hivyo. Sasa utajipamba lini kwa mumeo mwanamke wewe? Abu Talha akamwona mkewe mrembo, akamwambia haya, mie niko tayari kwa ajili yako. Wakalala usiku mzuri. Baada ya kustarehe na kumaliza tu shughuli zote, qamat almar'a wa sa'alat su'alan, mwanamke akamuuliza mumewe, sasa mume wangu, unaonaje kama sisi tumeazima kitu kutoka kwa majirani, kisha majirani hao wamesimama wamekuja nyumbani kwetu, wanataka kitu chao tulichokiazima. Tamnauhum, utawakataza? Pengine tumeazima sufuria au jiko au kisu au chochote miongoni mwa vitu vya kuazimwa. Wenyewe mara wamekuja, ile sufuria yangu basi nipe mwenyewe, tuwanyime sufuria yao. Abu Talha akasema nautihim, haraka haraka, wape, kwani yetu kwao. Akaambia, je, kama yeye aliyotupa ni Mwenyezi Mungu, sasa kadai Mungu anataka kuchukua mwenyewe, maana yake vipi? Asema huyo haraka haraka sana zaidi ndo tumpe huyo bila kuchelewa. Anauliza maswali yale, hajajua kitu nini target ya bibi huyu.
Walau kunna an-nisa'u mithla hadhihi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-tadhkiru lismi ash-shamsi fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Anasema mshairi, lau kunna an-nisa'u mithla hadhihi, laitani ingelikuwa wanawake ni kama huyu, lafuddilat an-nisa 'ala ar-rijali, basi wanawake wangefadhilishwa juu ya wanaume. Fama ta'nithu lismi shamsi aibun, ile jua kupata ta'nith kwamba ni muannath haionekani kwamba ndo aibu. Wala tadhkiru fakhrun lilhilali, wala ile mudhakar hilali kupata sio kwamba ni fakhri kwake. Mara nyingine inawezekana mwanamke akamshinda mwanamume katika mambo, na wengi wanatushinda. Sasa leo bibi anamwambia mumewe, tayari Mungu kishakuja kuchukua amana yake, laqad tuwfiya alwalad, mtoto kishakufa mume wangu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abu Talha akashtuka, umeniacha nimekula tumbo nimeshiba, nimeingia katika mapenzi na starehe, nimestarehe mpaka nimeshiba, baadaye tu unakuja kuniambia mtoto kafa. Nafurahi siku ya msiba mie, nasherehekea siku ya huzuni. Ama mwanamke wewe, sikubali mpaka niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, mke wangu kanifanyia maajabu. Usiku wa msiba sisi tumestarehe. Mtume badala ya kuhuzunika naye akatabasama, akacheka, akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu akubarikieni katika usiku mlokuwa pamoja. Huo usiku anajitahidi mume, huo usiku anajitahidi mke kukuridhisha, kuona kwamba misiba ni mambo ya kawaida, lakini kuna haqul mar'a na haqu zauja, kuna haki baina ya mwanamke na mwanamume. Hizi haki inataka kuchungwa, kwa hiyo zisije zikaporomoka haki zake kwa sababu ya mambo ya kawaida kawaida. Amejitahidi mkeo kukuchungia haki zako. Kwa hiyo na mimi namuombea dua na nakuombeeni dua nyote wawili, usiku mlokuwa pamoja, huo Mungu aubariki usiku huo. Basi Mwenyezi Mungu aliubariki kweli usiku ule. Alizaliwa mtoto anaitwa Abdullah. Mtoto huyu alikuwa alim mkubwa, na huyu Abdullahi mwenyewe naye akazaa watoto 9. Rawi hadithi anasemaje? Kulluhum hafidhu Qur'an al-Karim, watoto 9 wote walikuwa wanahifadhi kitabu cha Qur'ani ala dhahri al-ghaib, wa ghaib kabisa. Watoto wa huyu bwana aliozaliwa wakati huo, yeye na kizazi chake, kwa dua ya Mtume, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu akubarikini. Leo sisi tunawasarifu watoto wetu, hatuwahifadhishi Qur'an. Leo sisi tunaona kwamba dunia ndo kitu cha kupapia, ndo kitu cha kukihangaikia kuliko akhira. Msikize imamu wetu tunayemzungumza anasemaje? Talabna alilma lidunya faaba alilmu illa lilakhira falamma talabnahu lilakhira wajadna ad-dunya walakhira. Anasema sisi tuliitafuta elimu kwa ajili ya dunia, elimu ikatukataa, ikasema nitafuteni kwa ajili ya akhira. Tulipoitafuta elimu kwa ajili ya akhira, ikatukusanyia dunia pamoja na akhira. Sasa Waislamu wa leo hatujulikani tunataka dunia, hatujulikani tunataka akhira. Duniani hatupo, akhira tunatafutwa, hatujulikani tuko wapi. Sasa tuulizane tuko wapi? Hii dunia tunayohangaikia kila siku, tuulizane katika vijiji vyetu, khiriji wangapi wa jamia, wangapi wame graduate katika university mbalimbali. Hiyo dunia tunayoipapikia kila siku, wangapi katika kijiji chako, au wangapi katika nyumba yako ni graduate, wangapi? Sasa hatupo duniani na huko akhira. Mpaka sura mtu anauliza katika Qur'ani, mimi nahifadhi sura inaitwa suratu tashahud. Suratu tashahud ya tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibat. Hii ndio sura, anajua pia hii ni sura katika sura za Qur'an. Yani la yaarifu shay'an anil Qur'an. Shafi'i anamuuliza an ayi ilmin tasal ya amira almu'minin, Unauliza ilmu gani? Hifdhihi? Unaniuliza kuhusu hifdhi? Faqad hafiztu alkitaba kullahu, chote hafiztu alqur'ana huwa baina jambai, iko katika kifua changu Qur'an. Au tasalu an nasikhihi au mansukhihi wa a'lamu nasikhahu wa mansukhahu wa naharahu wa layliyahu wa amahu wa khasahu wa ma khutiba bihi al-'am urida bihi al-khas wa ma khutiba bihi al-khas urida bihi al-'am wa insiyahu wa wahshiyahu. Niulize, hizi zote ni elimu za Qur'ani, wewe unataka ipi katika hizi? Harun Rashid akatikisa kichwa akawauliza wale makadhi wake waliokuwa pale, na alikuwepo mwanachuoni mkubwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani wakati huo, mwanafunzi wa Imam Ahmad, Imam Abi Hanifa, ambaye vile vile kamsomesha Imamu Shafi, alikuwepo pale na wao ndio walikuwa makadhi wako pale. Harun Rashid akawatizama makadhi wake akauliza, nyie, ina maana hakuna mtu anayemjua huyu? Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani akasema, aarifuhu ya amira al-mu'minin, mie namjua huyu. Walaqad taraktuhu binafsihi liyataarafa ilai, nimemwachia uwanja mwenyewe ajieleze, mimi sikutaka kutia kitu hapo, mie namjua sana huyo, nimemwachia mwenyewe ajiintroduce kwako wewe upate kumjua ni mtu gani. Wama rufia ilaihi, na hayo alosingiziwa, laisat min adatihi abadan, si katika mwendo wake, hayumo, watu wamemsingizia tu. Harun Rashid akamwambia, hebu niambie am urida bihi alkhas, hebu nieleze iko wapi hiyo am urida bihi alkhas katika Qur'an. Akamwambia, alladhina qala lahum nnas inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah. Hii ni Qur'ani ambayo wanazungumziwa alladhina qala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum, watu wamewaambia kuna watu wamekukusanyieni. Sasa hii ni am, lakini lengo ni khas. Hapa anazungumziwa mtu mmoja tu, anazungumziwa Abu Sufyan. Inna nnasa qad jama'u lakum, huyu nas ni Abu Sufyan. Imezungumzwa kwa watu wengi, lakini lengo ni huyu mtu mmoja, ndio Qur'ani inavyozungumza hapa. Akaambia, na je, khas urida bihi al-am, ambaye kazungumziwa mmoja lakini lengo ni wote. Kaambia, ya ayuha nabiyu idha talaqtum an-nisaa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsu liddata wattaqu llah. Hapa anaambiwa mtume, lakini si mtume tu, tunaambiwa sote tukiacha tuache kwa misingi yake. Akamwambia njoo karibu, sogea. Akamuuliza, wamadha taalam aidan, kitu gani unajua tena? Akaambia, arifu ansaba nnasi wa ansaba rijal, najua nasaba za watu. Wa inshaa amiru lmuminin zakartu nasabahu ila Adam alayhi salam, mimi najua nasaba za watu, na ukitaka amiri lmuminin takutajia nasaba yako mpaka kwa Adam. Akasema, ish ya Shafii, laqad idda'aita alilm, umedai elimu kubwa Shafii. Shafii alikuwa mausua fil ilm. Alikaa siku moja pamoja na Ibn Hisham. Ibn Hisham amesema kuna kitabu kinaitwa Siratu Ibn Hisham, kitabu muhimu katika history. Huyu Ibn Hisham anajua historia. Sasa alikuwa rafiki wa Shafii. Wamekaa siku moja, wanasema hebu tuzitaje nasaba za rijal. Wakawa wanazitaja nasaba za watu. Mtu alikuwa akipotea nasaba yake hajui vipi, anakwenda kwa Shafi, anamtajia labda baba wawili tu, basi Shafi anashuka kama maji kutoka mlimani. Basi walipokuwa anazitaja Shafi akamwambia, mimi nakuona ushindiki wewe, unajua pia elimu ya nasaba ya wanaume, hebu tuguse nasaba za wanawake sasa. Ibn Hisham akasema basi nasaba za wanawake mimi sizijui. Shafi'i alikuwa anajua za wanawake na za wanaume. Ulikuwa ukimpeleka katika history utamwona qima katika tarikhi, ukimpeleka katika nahau utamwona qima katika nahau, ukimpeleka katika fiqhi utamwona qima na bahari katika fiqhi. Shafi'i aljalil siku hiyo Harun Rashid akamwambia, laqad idda'aita ilman, umedai elimu ewe Shafi'i. Pale pale akaamrisha Hajib, Atihi 50,000 dirham, mpe 50,000. Wakati huo ni mapesa mengi mno. Mpe 50,000 dirham. Akapewa 50,000 dirham. Imam Shafi alikuwa akipokea. Tumesema tu, angalia, Imam Abi Hanifa alikuwa hataki chochote, na mwenyewe alikuwa businessman. Kana yabiu almansujat, kazi yake kubwa ilikuwa kuuza material, vitambara, na mara nyingi sana wakija wanawake katika duka lake na hivi na hivi. Sasa alikuwa na uslub hasa ya kufanya kazi na wanawake hao wanaokuja ambao ni customer, zabain wake. Alikuwa akiwaambia wale wanafunzi wake na wale wasaidizi wake dukani, man wasafa khuffa almar'a faqad wasafa qadamaha, mwenye kusifu kiatu cha mwanamke tu ajue kwamba keshausifu mwili wake. Waman wasafa qadamaha lam yakun adla. Sisi kazi zetu hapa ndo hizi, tunauza nguo na wengi wanaokuja kununua ni wanawake. Kwa hiyo tizameni vizuri, mwenye kusifu tu kiatu cha mwanamke ajue kwamba kishaanza kuingia katika kumsifu, na mwenye kusifu awe mwadilifu, shaharibikiwa. Anawapa njia maalum. Sasa wale wanaouza huko nguo za wanawake na vitambara na hivi na hivi na mitihani mingi na wakuta, anakuja pale mwanamke anazungumza kwa lugha nyembamba apate kupunguziwa bei, mara anamwambia achukua bure tu usijali, lakini kesho uje vile vile. Unafilisika, kesho huna chochote, kwa kuwaelekeza wanawake tu. Basi Shafi'i al-Azim alikuwa yeye akipokea kutoka kwao, lakini ilikuwa hazikai mkononi mwake. Anasema hizo 50,000 dirham alipopita mlango wa palace ya Amiri al-Mu'minin, zote ilikuwa kishazitoa sadaka. Wale mahajib, mabawabu wanaoingia wanaotoka, zote kishazitawanya. Anapokea kutoka kwao, alafu anazitumia na yeye kwa kuzitoa sadaka. Sasa ikabidi amehama kutoka zake Hijaz, kutoka Yemen. Kwanza ametoka Hijaz, Makka wal Madina, kisha ameenda Yemen. Yemen amesingizia uongo, amepelekwa Baghdad. Sasa Baghdad huko akakaa katika Jamiul Kabir, akawa anasomesha, akaanza kusomesha upya. Ahmad ibn Hanbal alikuwa kishaambiwa na wanafunzi wa Imam Abi Hanifa kwamba yupo bwana mmoja anaitwa Al-Muris, mmoja katika watu ulamaul kalam, hawa watu wa falsafa wa maneno hawa walikuwa wanapingana sana wakati huo na ahli sunna. Wao wanawategesha watu kwa maneno yao, wanawazonga, wameingia katika tauhidi, wamefika manake kuchunguza mpaka Mungu hali yake na hivi. Sasa kulikuwa na mmoja mkali wa maneno huyo, watu wanapokuwa kwake wanasema ilikuwa ukisimama anakupa hoja nzito, hatuwezi kumjibu. Tukamwandama Imam Ahmad, tukamwambia Ahmad, hebu tupe kitabu cha Imam Abi Hanifa kinaitwa Jami' as-Saghir, tupate kuhifadhi baadhi ya mambo, yule bwana kule tupate kumjibu. Basi Ahmad akamwambia subirini, amma qalil sayaqdumu alaykum rajulun mutallibi, subirini, msio na wasiwasi, baada ya muda mchache tu atakuja kijana katika ukoo wa Banu Muttalib, jina lake Shafii. Akishakuja Shafii mshaokoka nyinyi. Shafii alipokuja wakamwandama Shafii, akawapa kitabu kimoja kinaitwa Ushahidi wa Mtu Mmoja. Hicho kitabu kina mambo ndani yake, akakisoma yule bwana. Anasema fadarastuhu fi lailatain, nikakisoma kwa usiku mbili tu nimekisoma. Basi anasema siku ya pili nikenda kifua mbele katika darsa ya Muris. Amekaa anauliza masala yake, anasema fasaltuhu, nikaanza kumuuliza, hebu nipe dalili ya hivi. Akampa masala, anasema fa askatuhu, nikamnyamazisha, kanyamaza. Akanambia laisa hadha min kisik, haya uliokuja nayo hayatoki mfukoni mwako haya. Akamwambia we huna ubavu huo, laisa hadha min kisik, haya hayatoki katika mfuko wako. Hadha min rajulin raaituhu fi masjidi lharam, haya maneno haya ni ya mtu nimemwona huko Maka. Hadha rajul, mtu huyo nilomwona, indahu nisfu ahli dunya, yani kuna mubalagha ndani yake, kuna mubalagha.
Lakini mubalagha huu unaonesha rajahatu aqli Shafi'i. Anamsifu, anasema huyo mtu huyu ana karibu akili ya nusu wa watu wa dunia. Yani ni mubalagha, lakini mubalagha inaonesha yule mtu vipi anamkadiria yule mtu. Mubalagha unaonesha vipi appreciation ya yule mtu kwake, ana appreciate kiasi gani kutoka yule mtu. Akamwambia mimi basi huyo mtu ulivyokuwa unanizungumzia ndo alionipa kitabu hiki. Basi kutoka siku hiyo anasema ikawa ni nusra kwa Imam Shafi kuingia Baghdad. Kisha wakamwita Nasirul Hadith, kapata jina hilo Imam Shafi alipokwenda Baghdad, kwa sababu tumezungumza Baghdad kulikuwa hakuna hadithi nyingi, ndio maana walikuwa ahlu rai, watu wa kutumia rai nyingi, sababu hawajapokea hadithi nyingi sana, na walikuwa wanawazonga watu wa hadithi. Sasa Imam Shafi alipoingia akanusuru hadithi, akaitwa Nasirul Hadith. Hapo Imam Shafi hayuko katika ahlul rai wala hayuko katika ahlul hadith, zote mbili hizi kazikusanya kwa mikono yake miwili. Ulikuwa ukiingia unamwona yuko katika ahlul rai, ukiingia kwa ahlul hadith unamwona yuko katika ahlul hadith. Ndio maana madhehebu ya Imam Shafi yako kati ya madhehebu ya Malik na ya Hanafi. Kachukua huku na kachukua huku, akatoa njia pale ilikuwa sahali kwa watu. Akaingia katika Baghdad, akasomesha katika Jami' as-Saghir, Jami' al-Kabir pale Baghdad, ilmu ikajulikana. Sasa Shafi'i alipoingia, Shafi'i vile vile alikuwa mtu anapenda sana, anapenda utani, anapenda jokes, anapenda hii tabia. Manake Mtume saa salam pia alikuwa akifanya mzaha, lakini alikuwa mzaha wake akisema ukweli, na ndivyo ilivyo inavyotakikana. Na mtu mara nyingi anakuwa mtu mzuri anapopenda kufanya maskhara na watu. Watu wengi wa Unguja wana tabia hiyo, wanapenda maskhara, na ni dalili ya mtu mzuri na mtu ambaye anampenda mtu mwingine. Basi Shafi'i al-Jalil alikuwa na maskhara na watu, mpaka katika darsa kuna hadithi moja imepokewa, hadithi dhaifu, imepokewa na bwana mmoja anaitwa Riyah. Sasa Shafi'i akaulizwa, aftina fi hadithi Riyah, hebu tueleze katika hii hadithi ya Riyah. Riyah ni jina la mtu na maana yake ni upepo. Imam Shafi akasema hadithu riyahi riyahun, hadithi ya riyah ni upepo tu, hiyo haina maana yoyote, yani hadithi dhaifu. Akauliza tena hadithna an hadithi alharam, kulikuwa na mmoja anaitwa Haram, anapokea hadithi dhaifu dhaifu. Shafi'i akasema hadithu alharami haramu, hadithi ya haramu haramu kwetu, hatuna ni sanad kama hizo dhaifu dhaifu. Siku moja akaondoka kenda Baghdad, akaenda zake Yemen. Katika safari zake za Yemen anasema hamalna dajajataini, tulikuwa tuna kuku wawili kama chakula chetu. Sasa tulifika sehemu salatul maghribi imewadia, tukasema tusali kwanza alafu tule. Sasa tumemweka kuku wetu, anasema fajaa dhihibu wa jamaa wa ajama ala dajaja, kaja mbwa mwitu akaja akamchukua kuku mmoja akatoka naye. Sema tumemaliza kusali, fa asafna, tukakereka, mbwa mwitu huyu ama kweli katutenda dajaja. Anasema likulli shay'in sayyid wa sayyidul lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama ni kuku. Kuku ndo bwana wa nyama. Tusitaje sana mambo ya kuku, sisi tumefunga sana. Shafi'i Mjalil anasema baada ya kumaliza sala tukiingia tunampata kuku mmoja kwa mbali, tukamwona yule mbwa mwitu anakuja, wa fi famihi dajaja, amebeba kuku katika mdomo wake. Akasimama kwa mbali yule mbwa mwitu akamweka yule kuku, kisha akasogea nyuma yule mbwa mwitu. Baada ya kusogea nyuma, anasema ikabidi kama katuletea kuku wetu labda, tukaondoka tukaenda tukamfuata tukampiga mawe yule mbwa mwitu. Anasema fahajamna alai, tulipompiga mawe akaondoka akakimbia. Sasa sisi tumeenda tukamtizama yule kuku alomweka, kumbe sio kuku, ni mzoga mwingine kauchukua akatuletea. Ashamla kuku wetu anatuletea mzoga. Sasa sisi tunashughulika na mzoga, anasema mbwa mwitu akazunguka akaenda akamchukua na yule kuku wa pili. Anasema fa akhadha dhibu yadhaku alaina, sisi pamoja na elimu zetu zote tukaanza kuchekwa na mbwa mwitu, anatufanyia manake katuletea kuku huyu, anatugeresha, anatupiga bodi, tunakwenda huko anakwenda huko, anachukua kuku mwingine.
Basi watu wanafunzi wake wakacheka, wanasema hii ni uhodari wa viumbe vingine alivyoviumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Asema tulipofika Yemen, taallamtu alfarasa, katika ilmu nilizozisoma ni farasa. Farasa maanake ni zanna ya mtu, kumzania mtu ikawa yale mambo aliyozania kweli yanayo, kama tulivyoeleza katika kisa cha Imam Malik. Sasa anasema nimekaa miaka mingi kule, tunatoka Yemen tunakuja zetu katika Hijaz. Njiani sasa nataka kuangalia, je, vipi ilmu niliyoisoma kule inafana? Nasema njiani tukashukia mahala, kuna bwana mmoja yeye yuko kibandani, yuko katika nyumba yake nzuri pale kakaa. Anasema falamma nazartu ila wajhihi, ndipo mtizama usoni kwake, faalamtu annahu khisis, nikajua kwamba huyo mtu kwanza ana tabia ya uchoyo na ubakhili na hana ukarimu, ni mtu ambaye kwamba nini, kwa ile elimu ya firasa unaweza kumsoma mtu kwa face yake. Sasa kwa Shafi alivyomsoma asema huyu kwanza itakuwa jitu bakhili, jitu ambalo kwamba halina karam, jitu ambalo halipendi wageni na hivi na hivi. Anasema nafikiria yale, yule mtu akatuita, alaikum an tanzilu alayya, leo wageni wangu nyie nyote shukeni katika nyumba yangu. Anasema fadhabaha lana, akatuchinjia, wahalaba lana, akatuletea maziwa, wa akalna, tukala chakula tunachokipenda. Ala, Shafii akajiuliza vipi habari hii, mimi nimefikiria hivi, kumbe mtu mwingine mausua katika karamu. Anasema siku ya pili akatulazimisha, bwana kaeni bwana, mtaondokaje hivi hivi bwana, kaeni. Akatuchinjia mwingine, akatulisha. Siku ya tatu kaambia, bwana sisi tuna safari zetu, kwa hisani yako tuachie. Anasema akawa anatusindikiza tunaondoka, yeye yuko pamoja nasi. Akatuuliza, hal minkum man yaarifuni, yupo mmoja kati yenu anayenijua mimi? Fakulna la, tukamwambia hatukujui. Hal minkum man yaarifu abi, kuna mmoja kati yenu kamjua baba yangu? Kulna lahu la. Hal minkum man yaarifu ajdadi, je, babu zangu na watu wangu? Kaambia la. Kaambia wote hao hamwajui. Akaambia idfa'u ta'ama alfutur walghadaa walasha, toeni pesa za asubuhi mlipokula na jioni na usiku wake. Imam Shafi akasema alhamdulillah, dhana yangu ilikuwa kweli kweli, tabia nazo kwa kuwa hamnijui wala baba yangu hamumjui, basi mmekula tu bure hapa, toeni pesa za chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku. Akasema alhamdulillah, yale mliyoyaona kweli yametokea. Hii ni katika fukaha ya Imam Shafii, kwa kuwa mtu akikaa na wenzake haipendezi kuwa stone face kila mara, azungumze na wenzake maneno mazuri, acheke nao, atabasam nao, awaondoshe matatizo waliokuwa nayo, wasaidiane. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.